Yes, bana, story ambazo zinazungumzwa hivi sasa ni story za siku ya Simba Day ambayo tunajua ilifanyika siku ya jana Septemba 19 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na story nyingine kubwa ni Simba kupoteza mchezo huo wa kimataifa wa kirafiki mbele ya Tout Puissant Mazembe Englebert, kitu ambacho kinaendelea kuzuka na kuleta mijadala zaidi kwenye social media, watu wengi wakiamini kwamba pengine kuna changamoto ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kutokana na kuwa na wachezaji wengine wapya ambao wameingizwa katika kikosi. Lakini pia mijadala mingine inaelezea jinsi gani ambavyo Simba anaweza akafanikiwa katika msimu huu ukizingatia bado ana michuano ya kimataifa, bado ana ligi kuu na vitu vingine kama hivyo. Vitu vingi sana vinazungumzwa, lakini moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa ni kukosekana kwa nyota muhimu wa kikosi cha Simba Chama Clatous pamoja na Luis Jose Miquissone. Lakini kwa upande wa Luis Jose Miquissone haijazungumzwa sana kama anavyozungumzwa Clatous Chota Chama, kukosekana kwake kwenye kikosi, kwa sababu inaelezwa yeye ndiye aliyekuwa mpishi mkuu wa pira biriani katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Sasa siku ya Simba Day ambayo ni siku ya jana Septemba 19, Chama aliweza kuposti ujumbe wa kuwatakia heri mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kuelekea katika siku kuu hiyo kubwa ya Simba Day, ambapo aliwazungumzia hivyo kwa social media na akaitag Simba Sports Club kwamba anawatakia heri kuelekea katika mchezo huo. Luckily, wakati ambapo wanazungumza ama anaposti hivyo, kulikuwa hakuna interaction nyingi sana, kwa sababu kipindi hicho kilikuwa ni kipindi cha shamra shamra, watu wakifuatilia matukio ambayo yanaendelea, lakini pia watu wengine ambao wanafanya jitihada za kwenda uwanjani na vitu vingine. Tunajua jana ilikuwa ni kama sikukuu fulani hivi kwa sababu ya ubize jinsi ambavyo harakati zilizopo. Hata watu wa mikoani walikuwa wanafuatilia kwenye runinga kuanzia mapema tu. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ambayo iko very busy, hata kwenye social media interactions zilikuwa chache sana kwa watu ambao walikuwa wanafuatilia. Kwa hivyo baada sasa ya mchezo kumalizika na Simba kupoteza kwa bao 1-0, watu ndo wakaja kuiona hii posti ya Chama Clatous, na baadhi ya mitandao ambayo inaripoti habari za michezo ndo wakawa wamerepost posti hiyo ya Clatous Chama akiwatakia Simba heri, na watu sasa wakawa kama wamekumbushwa hivi kwamba kweli Chama sasa hayupo katika kikosi cha Simba, na watu ndo mashabiki wa Simba wakamiminika pale kwenye comments na kuweza kuzungumza vitu vingi tofauti tofauti, wengine wakisema we miss you bro, wengine wakisema pengo lako limeonekana leo, wengine wakisema kwamba hatutaka tupate mtu kama wewe na vitu vingine vingi ambavyo vilizungumzwa pale kwenye comments. Lakini pia ukija kwenye mijadala kwenye radio mbalimbali ambavyo wamechambua mechi ya Simba Sports Club dhidi ya TP Mazembe, wengi wamekiri, wachambuzi wengi wamekiri kukosekana kwa mpishi wa mashambulizi katika kikosi cha Simba ambaye angeweza kuifanikisha Simba kutengeneza nafasi katika mchezo huo dhidi ya TP Mazembe, na hapo haikuepeki kumkumbuka Clatous Chama kutokana na kazi kubwa ambayo aliifanya katika kikosi cha Simba. Sasa basi, what is next kwa mashabiki wa Simba? Wazungumzie nini hivi sasa? Sababu baadhi ya wao wanaumia kukosekana kwa Chama, wanaumia kukosekana kwa creator kama yeye, kukosekana kwa Luis Jose Miquissone. Lakini what is next? Kuna wachezaji wengi ambao wamenunuliwa na tulisikia akizungumza Crescentius Magori juu ya nyota hao ambao wamenunuliwa, kina Peter Banda, kina Pape Ousmane Sakho, ambao wamekuwa ni promising talent, wametajwa kama promising talent na watafanya makubwa zaidi katika kikosi cha Simba. Lakini hivi sasa Simba inahitaji matokeo, Simba inahitaji nyota ambao watakuja ku create nafasi kuweza kumaliza michezo mikubwa kama hii katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa what is next? Ina maana mashabiki wa Simba wanatakiwa kuvumilia katika kipindi hichi, na ni kipindi cha transition, kipindi cha mpito ambacho kinawezekana kikawa ni kipindi kigumu, kwa sababu tumeona kwa mfano mchezo dhidi ya TP Mazembe, Simba hawaku create nafasi nyingi ama hawaku create zile clear chances za kusema kwamba Mugalu alikosa, Kagere alikosa ama Boko alikosa. Otherwise ni nafasi moja tu ambayo Bernard Morrison aliweza kuikosa, ilikuwa ni kipindi cha kwanza, na watu wengi hawaelewi kama alitaka kufanya nini, alitaka kumpiga kipa chenga, watu wengi hawajui alitaka kufunga ama nini, lakini ndo mambo ya Bernard Morrison hayo. Kwa hiyo ukitizama kwenye kikosi cha Simba jana hawaku create clear chances sana. Kuna chance moja Pape Ousmane Sakho alipaisha ikiwa ni dakika za 90 ile ambayo Simba ndo miongoni mwa chances ambazo walizi create jana. Sasa Hawa nyota wadogo ambao wamesajiliwa wakiwa na umri mdogo wanatakiwa wapewe nafasi, wapewe muda, wazoee lugha ambayo wanaikuta Simba ni lugha ya tofauti, mazingira tofauti. Ndo mara ya kwanza unacheza katika ligi kuu Tanzania bara, ndo mara ya kwanza wako nchini Tanzania. Kwa hiyo inabidi wazoee mazingira, wazoee kikosi, wazoeane na wachezaji wenzao, wajue mikimbio yao, kwa sababu ina moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vina manufaa katika Simba ni wachezaji kujua Chama huwa anakaa position ipi. Kwa hiyo mpira kuwekwa pale sio kesi. Watu wanajua Luis Miquissone mikimbio yake ni ipi. Kwa hiyo mipira kuwekwa kwenye mikimbio yake sio kesi. Kwa hiyo inabidi sasa wachezaji wa Simba, kwa mfano kina Tadeo Lwanga, kina Jonas Mkude, wajue mikimbio ya Peter Banda, wajue mikimbio ya Pape Ousmane Sakho, wajue mikimbio ya kina Duncan Nyoni, alafu mipira iweze kuwekwa katika maeneo hayo na itaweza kuleta madhara katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo ni kipindi ambacho mwalimu Didi Gomes da Rosa anatakiwa kuwajenga kisaikolojia, lakini pia wa mashabiki wanatakiwa kuwaondoa hawa wachezaji under pressure, kwa sababu tunajua baadhi wengi walikuwa wanasubiria mambo makubwa sana kutoka kwa nyota hao ambao wamesajiliwa, na hasa katika siku ya Simba Day walijua itatokea kama ilivyokuwa msimu uliopita, labda kwa sababu msimu uliopita walishinda mabao 6 na wachezaji baadhi ambao walisajiliwa kwa mara ya kwanza walipata nafasi ya kufunga akiwemo Bernard Morrison na Chris Mugalu. Kwa hiyo wengi wakajua msimu huu pia hawa kina Pape, kina Banda wanaweza wakaonesha mambo makubwa, lakini mwisho wa siku huu ni mpira, time factor haiwezi kukosekana. Yani swala la kuwapa wachezaji muda sio kitu ambacho kinatakiwa kikosekane kwenye mpira. Kwa hiyo mashabiki wanatakiwa kuwatoa under pressure, alafu hao wachezaji wanaweza wakacheza vizuri na kuonesha uwezo wao mzuri tu. Lakini kitu kingine ambacho kinatakiwa kiclick kwenye akili za mashabiki wa Simba ni kwamba Chama Clatous pamoja na Luis Miquissone hawapo tena katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo there is no way wataweza kupata ubora wa Chama Clatous na Luis Jose Miquissone. Hicho kinatakiwa kiclick mapema tu kwenye akili za mashabiki na wachezaji wa Simba. Kwa hiyo wanachotakiwa ni kuridhika na kile ambacho watakipata, kuridhika na combination na timu ambayo mwalimu ataijenga kutokana na wachezaji ambao wako nao. Kwa hiyo ikitokea kuna pira biriani litapigwa, it's fine, it's alright. Lakini pia ikitokea limekosekana, wasianze kulalamika na kunyoshea watu vidole, kwa sababu nyota hao ambao walikuwa wanatoa burudani nzuri kwa hivi sasa hawapo. Kwa hiyo itachukua muda pengine kuweza kutengeneza tena timu ambayo itakuwa na vitu vile ambavyo vilikuwa vinatokea kipindi Chama yupo, lakini pia inaweza kuchukua muda kupata mtu ambaye atavaa viatu vyake na vikamtosha kweli kweli. Hebu nipe comment yako, unazungumziaje kutokuwepo kwa Luis Miquissone pamoja na Chama kwenye kikosi cha Simba?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.